Anamtaka. Hey. Hey. Kwani Yanga Conte? Yanga sio Conte bwana. Yanga ni timu.
Yanga ni
Maana ni timu kuna kuwa ushirikiano. Ndio maana pale kwenye pichi kuna watu 11. Sawa. Sasa tukitaka kuchambua magarasa yao yale.
Magalasa tena mzee Sumi.
Sasa wewe bwana, hivi kweli tunafikia mahali tunaweza tukaongelea mabali, tukaongea bala za Yanga, tukaipima na Simba kweli?
Kwa hiyo kupimisha wachezaji wa Yanga na Simba ni kosa.
Kweli. Kwenye mazungumzo la kawaida, lakini kwenye uhalisia na vitendo ni kosa. Ukiondoa Simba, timu gani nyingine imechukua vipigo mfululizo mara 6? Zile unaona kwamba timu hii kubwa ambayo ikatoa tasare, ukiondoa Simba. Sisi wale wanetu mabishano sisi tushaacha, ndio maana wanasema geni hatushangai. Lakini hata ukisema tuzime nao kesho na tutawapasua.
Lakini timu nyingine ndogo hizi mnawapiga vile vile.
Kwa tunasema wale watoto wetu wenyewe tumewapa jina wenyewe, lakini kiburi.
Au ni Simba?
Kwa hiyo wale hata kesho sisi tunatia adabu.
Wewe akasema bwana kesho dabi.
Simuona Mbeya City kakaza mzuri katoa draw. Msimu huu. Lakini wale waliapa, tukaambia tutakutana.
Na mnakutana mwezi wa 3.
Nakwambia hata kesho kutwa. Kwenye ngao jamii tukaambia sisi bado wakubwa wenu, tukawachapa. Na tunategemea kuwachapa tena. Labda kama kwa sababu samehe rafiki yangu. Na nilichomwambia kwa sababu huyu ndio Yanga anaofuata. Yaani baada ya mimi sasa.
Baraka Yanga.
Atafuata huyu.
Mzee Msumi unasemaje mzee Msumi?
Yaani baada ya mimi nataka jamii jue huyu ndiye atakayefuata.
Kwa hiyo baadaye miaka mbele huko utakuja mzee wa Yanga atakuwa Baraka.
Ewa, kwa sababu anatembea katika misingi ya kuona Yanga, ini wana Yanga.
Ya kwako wewe.
Yanga tunachogawana vitu furaha ndio kikubwa.
Baraka, unapokea baraka kutoka kwa mzee Msumi?
Unajua huyu mimi mzee wangu.
Ndio maana nakwambia
Sawa, huyu mimi mzee wangu. Kwa hiyo anachokiona yeye dhidi yangu mimi, sawa, mimi siwezi kumpingia. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kama yeye kaona hivyo basi tuseme inshallah, alhamdulillah.
ala mfano tunaona we hata unapofanya mahojiano na vijana wetu, kahoji upande wa pili, afu utaona tu. Hoji wazee kutoka Yanga, katafute wale unakutana kwenye chochoro za Chibuku, tofauti utaiona. Kwa sababu kila kitu kina misingi yake.
Okay.
Kila kijana hatimaye atakuwa mzee.
Mnafundisha vijana.
Ehe. Timu ya Young Safi, kijana wa Afrika. Lakini kila kijana atakuwa mzee. Sasa ili atapokuwa mzee, basi awe kwa mfano nchi kuna vyama 17 vya siasa. Sawa? Vimesajiliwa hivyo. Lakini kuna chama kimoja cha misingi yake imara. Na kitaendelea kuongoza mpaka sisi wenyewe tutakwisha, itakuwa bado tu. Kwa sababu wanalisisha mapema.
Kwa na nyinyi mmeshtuka mapema.
Ehe. Ndio tamaduni za Yanga. Sasa wewe mfano mdogo, hebu angalia safu ya uongozi wa Yanga. Yupo mwenye umri wangu? Yupo? Rais kijana, yule mwingine mpaka anaitwa Yanga. Yaani sio jina lile kapona babake. Na jina lile kapona babake 1974. Simba tulimkunguta Nyamagana Mwanza 2-1. Sawa bwana. Mwishoni mwaka kuja kuzaliwa mwanawe kama jina la Yanga. Vini vijana watupu, mwangalie Gumbo kijana, engineer kijana, vijana. Sasa mapema.
Na nyinyi wazee mmebariki.
No utaratibu. Unajua hata katika familia yako watoto wakishakuwa wape nafasi. Huo unawashauri. Unajua wanangu sikilizeni. Ili mwende muwe hivi, muwe hivi. Isiyo utajiri wa Kiafrika. Ushakufa watoto waanza kugombea mali, maana hawajui. Inawezekana walikuwa na pesa kila siku wao wanakula matembele. Sasa leo ngoja achukue wale watu wakajitanue.
Okay, shukrani sana bwana mzee wangu.
Ah, bwana. Shukrani hii. Kazi njema.
Asante.
Salimieni Enoki Bwigane.
Salimie. Mwambiaje?
Mabwana mzee Msumi anakusalimia swaiba yangu leo.
Hauna neno jingine?
Jingine sina. Salimieni hiyo swaiba yangu bwana.